Na mtazamaji wa Pendo TV, karibu sana katika Kilimo Biashara, na siku ya leo tutakuwa sehemu ya Munoywa, Sabatia Sub County hapa Vihiga County, ambapo tunatembelea mkulima wa ndizi. Tutaongea na yeye atuelezee yale ambayo anayatekeleza katika shamba hili. Karibu sana mama, pengine tueleze unaitwa nani?
Naitwa Alice Minayo Kazomwa.
Alice Minayo Kazomwa. Hiki kijiji chenu kinaitwa vipi?
Hii kijiji kinaitwa Mnoywa.
Na sasa naona katika shamba lako umepanda ndizi. Hizi ndizi ulianza kupanda mwaka gani?
Nilianza kupanda mwaka 80, mwaka 80.
Mwaka wa 80. Mwaka wa 80, 1980.
80.
Na ulianza vipi kupanda? Ni kwa mtu akianzisha kitu kuna sababu kwa nini ameanzisha. Wewe ni nini kabisa kilifanya mkaanza kupanda ndizi?
Mi niliona sina mapato, nikaona afadhali tupande mandizi tupate tujiwezeshe kwa maisha ya nyumbani. Kama unajua maisha ya jikoni ni magumu, na mzee akakubali tufanye hivyo, tuone vile Mungu atakusaidia tupate cha kukula.
Aha. Sasa ni shida ndio ilifanya mkaanza kupanda ndizi.
Shida ndio ilianza kufanya tuanze kuanza kilimo ya mandizi, tuone vile tutapata pesa.
Aha. Hizi pengine mbegu za ndizi mlitoa wapi?
Hizi mbegu nilikuwa nazo chache hapa, lakini nilienda kwa mama moja ya kwanza, nilienda kwa mama Elizabeth Elazia kutoka Bukulunya, akanipatia ndizi moja, kongo moja, nikaanza nikapanda.
Na ile ambayo alikupatia ilikuwa aina ipi ya ndizi?
Ila alinipatia aina ya ndizi ilikuwa malaya.
Malaya.
Naitwa malaya ya kuivisha.
Aha. Sasa hiyo ni ya kuivisha.
Ya kuivisha.
Ya, sasa hiyo ndio ulileta kama ndizi ngapi?
Nileta tu ndizi moja nikapanda, lakini ikaanza kutoa mbegu, ikaanza kutoa mbegu sasa.
Ulichukua moja ukaanza kuitumia kama mbegu.
Kama mbegu.
Aha. Na wakati ambapo ulikuja na hiyo mbegu ulipanda vipi?
Nilichimba, mzee alichimba shimo, kuchimba shimo futi 2 tena futi 2. Alafu chini tena futi 2.
Alichimba shimo futi 2 tena kwa upana futi 2 alafu kwenda chini futi 2.
Futi 2. Basi akachukua, akatoa ile mchanga ile ya kwanza akaweka kando, alafu akachukua tena, akachukua ile mchanga ya kwanza tukaweka mbolea ndani na samadi, alafu akachukua ile mchanga ya kwanza ile akaweka ndani tena, akachanganya. Kuchanganya vile basi ndio yaani dudu isikule. Sasa ndio akachanganya, ndio akaweka nini?
Sasa shimo hilo mlivyochimba ikakaa kwanza, jua ikapiga ndani.
Jua iliwaka siku 3 hivi, kama jua inafanya nini?
Iue wadudu wale wako kwenye mchanga.
Wale wako kwa mchanga ndani. Alafu sasa ile tukaangalia tukaona hakuna kitu kibaya, basi ndio tukaweka nini? Tukaweka masamadi na mchanga kidogo, ndio akadumbuiza nini? Kadumbuiza ndizi.
Aha. So mkachukua huo mchanga wa juu mkachanganya na samadi, alafu ndio mkapanda.
Na samadi. Tukapanda.
Aha. Na hiyo ilikuwa ni ile ndizi ya kwanza ambayo ulileta.
Ilikuwa ya kwanza.
Hiyo, na ukasema inaitwa malaya. Hii ingine naona kuna aina nyingi za ndizi, na hizi zingine ulizipata vipi?
Inaitwa malaya. Hizi zingine nikaenda tena kwa James Msoda, akanipatia ndizi ile inaitwa Kifute.
Kifute.
Kifute. Yeye ndiye alinipatia. James Msoda kutoka Malemba. Nikapanda.
Malemba ya Kakamega ama ya wapi?
Si Malemba ya Kakamega, Malemba ya Mnoywa.
Aho, hapa Mnoywa kuna Malemba tena sehemu Aha.
Kanisa liko hapo PAG inaitwa Malemba.
Aha. Sasa akakupatia ngapi?
Alinipatia 3, nikakuja nikapanda.
Sasa hizo za kwanza ulikuwa umetueleza ulikuwa unazitumia kama mbegu.
Mbegu.
Aha.
Mbegu.
Na sasa tukishapanda ndizi, hii ndizi mnailinda vipi?
Hii ndizi ni kupalilia mzuri, alafu nachukua samadi tena unanyunyusha juu yake.
Aha.
Ya mkongo wenyewe, yani isipate, ndio itoe mbegu mzuri sasa.
Lazima unaweka Na mbolea ya kienyeji hii ambayo inatoka kwa samadi ndio sasa unaweka ndio itoe mbegu.
Ya kienyeji. Mbegu mzuri. Kama uko na makojoo ya ng'ombe tena ni mbolea mzuri tena unamwagilia ndani ili isipate malazi mengine mabaya.
Na mbona usitumie mbolea ya kizungu unatumia ya kienyeji?
Sasa mimi niliona kwa roho yangu nikaona hapana, unajua kila kitu kiko kama unajiweza kwa mfuko. Kama hujiwezi basi lazima ufanyie kile kitu kiko karibu na wewe.
Aha. Sasa wewe uliona utumie ile mbolea ambayo unaweza ipata kwa njia rahisi sana.
Rahisi kuliko ya dukani.
Sasa hiyo ndio uko nayo hapa.
Niko nayo hapa sasa.
Na hiyo ya kienyeji unatoa kwa boma lingine ama uko nayo?
Mimi niko nayo. Hata iko pale kwa shimo.
Aha.
Naweka pale kama imeshakuwa tayari, mimi natoa na mwagilia kwa mandizi zangu.
Sasa wakati ilivyotoa mbegu inachukua tangu wakati ule ambaye ulipanda hiyo ndizi mpaka wakati ilitoa mbegu ilichukua muda upi?
Haikuchukua muda mwingi. Mwaka moja na nusu mandizi ilikuwa imeanza kutoa sasa.
Mwaka mmoja na nusu ukaanza sasa kuona ndizi zinaanza kutoa.
Ndizi zimeanza kutoa.
Na wakati ambapo huo mwaka wote na nusu ili shamba ulikuwa ukilitengeneza vipi?
Hii ni shamba.
Ndizi ikipandwa inapandwa tu inaachwa ama kuna vile huwa inalindwa mpaka wakati itafika hivyo?
Mimi mwenyewe ni mkulimaji, mimi hulimia hapo ndizi kwa mandizi zangu hapo, naitengeneza mzuri, mimi naweka mitaro ya maji, maji ikiingia basi inaingia kwa mishishi hapo ndani.
Sasa na ninaona hata kwa hili shamba lako kuna mitaro ambazo umepiga. Sasa tuseme hizi mitaro ni za nini?
Hizi mitaro zinakinga maji, yani maji ikitoka huko juu inakuja inaingia hapa ndani. Sasa inaipitia chini. Fuko ikikuja isikule mishishi ya mandizi.
Aha. Sasa hii mitaro inasaidia maji iingie ndani, kufukuza fuko.
Iingie ndani Fuko.
Na area hii kulikuwa kuna fuko sana.
Zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi. Hata sipoangalia naweza ingia hata kwa nyumba kwa maana zilikuwa nyingi sana. Lakini maji imenisaidia sasa sioni fuko hapa kwangu.
Aha. Sasa ndio maana ulikuwa ukipiga hizi mitaro hapa.
Hizi mitaro
Na sasa hizi ndizi huwa zinashikwa na magonjwa?
Hizi mandizi? Kweli kama usipoangalia mzuri lazima madudu ingilie kwa moyo juu. Katikati ya moyo, alafu naweza kuta manini magani yenyewe ngozi yenyewe Inaanza kuharibika.
Inaanza kuharibika. Aha.
Lakini kama unajua tu ukiona pale inaanza kukua mbaya lazima ulime pale iko shimo uone nini mbaya, kama ni hapo chini nini mdudu imeingilia hapo, naweka mkojo.
Oh, sasa wewe wale wadudu ambao wanakuja kwa ndizi, wewe unatumia mkojo
Mimi natumikia mkojo kuua. Mimi nachimba shimo hapo, mimi namwaga maji hiyo mkojo, basi hiyo kama ni ile mdudu iko hapo chini inakufa.
Na katika hili shamba lako kuna aina ngapi ya ndizi?
Hii aina yangu ya hii shamba langu la ndizi niko na mbegu karibu 4 hivi 5.
Aha. Ya kwanza ni?
Ya kwanza ni mture.
Mture.
Ya pili kivinjoli.
Kivinjoli.
Ya tatu kifute.
Kifute.
Ya nne kisigani.
Kisigani.
Alafu hii ya agriculture hii ya kuibisha hii ndizi. Hii ya kizungu hii. Na ya nne ni
Hii ya kizungu inaitwaje? Mnaita tu agriculture.
Agriculture. Sasa hapo siwezi sema kwa maana sijui jina lingine.
Au kuna ile jina ya hapa.
Hapa. Sasa ya nne ndio hiyo inaitwa malaya.
Malaya. Hiyo jina huwa watu wanaichukulia ni jina mbaya sana.
Hata sipendai kuitaja lakini kwa maana nimepewa hii jina, mtu alinipatia ndizi akasema hii ndizi, kwa maana nilimuuliza hii ndizi inaitwa namna gani, akasema hii ndizi inaitwa Uganda lakini inaitwa malaya.
Aha. Oh, sasa hiyo ndizi ya kwanza ile ambayo ulipanda ilitokea Uganda.
Ilitokea Uganda, si hapa Kenya.
Sio ya hapa Kenya. Na hizi zingine ni za hapa Kenya.
Hizi zingine si hapa Kenya.
Hebu pengine tunaweza enda tuone, utuonyeshe aina ya kila ndizi alafu utueleze tofauti yake ni ipi.
Kabisa.
Aha.
Sawa, asante.
Ile ya kwanza, ndizi ya kwanza ambayo unataka kutuonyesha ni ipi?
Twende nikuonyeshe.
Sasa hii ndio ndizi ya kwanza.
Hii ndio ndizi ya kwanza, inaitwa Mtule.
Inaitwa mture. Kwa nini inaitwa mture?
Hii ndizi tena inatoka Uganda, huko Tororo huko.
Inatoka Tororo.
Inatoka Tororo. Zamani walikuwa wanasema ndizi iko Uganda huko, kama unaenda unapata, ukipata tu nini moja tu peke yake unakula unasikia mzuri. Ndio niliona afadhali nipande hiyo nione vile nitapata mapato yake.
Na sasa hii ni ya kuivisha ama ni ya kupika?
Hii ni ya kupika. Mtule ni ya kupika.
Mture ni ya kupika. Na tangu uipande mpaka vile imefika hivi imechukua muda upi?
Hii sasa hii imechukua karibu hapa miaka 15.
Tangu uanze kupanda.
Hii.
Aha. Na sasa hii moja kumea mpaka ifike itoe hapo ilichukua muda upi?
Haikuchukua muda mingi. Haikuchukua muda mingi, inachukua tu ni miezi tu, miezi 6.
Aha.
Miezi 6.
Miezi 6 ilikuwa imefika pahali iko hapo.
Iko hapo.
Na sasa kama vile imekomaa hivi, ukitaka kuuza inaweza kuwa ni kama shilingi ngapi?
Hii vile imekomaa hivi, ukipata mtu mzuri anaweza kupatia, kwa maana kuna maragoli anaweza kupatia 900 au 800.
900 ama 800. Aha. So na watu wanaitafuta.
Wanatafuta. Wanatafuta. Unajua saa hizi kwa maana corona naye imeleta shida, pesa kwa mfuko hana, lakini kama hewa tu iko mzuri, mtu anakuja tu kutembea mwenyewe kwa shamba anataka ndizi.
Aha. Na sasa hii tumeona umesema inaitwa mture.
Mtule, mtule.
Sasa tuonyeshe ya pili ile, kwa sababu naona ni tofauti tofauti kwenye shamba.
Ya pili. Ya pili. Sawa sawa. Sasa haka hivi kinaitwa kwa maana haka ni kakuivisha, lakini sasa hii kubwa hii ya agriculture na hii iko tofauti.
Aha. Aha.
Haka kanaitwa roda.
Roda.
Kadogo hivyo kanaitwa roda.
Aha.
Roda. Sasa haka tena ni kwa kuivisha.
Haka nikakuivisha, kanaitwa roda.
Roda.
Sasa tofauti gani iko ya hiyo ya kwanza ambayo umetuambia mture na roda, tofauti yake ni ipi?
Sasa hii ni ya kuivisha tena, hii tena ubaya wako ni kadogo. Sasa haka hata kama unaenda kuuza, unaweza kuuza 4 au 5 kwa shilingi 20, kwa maana si mwili ni kadogo.
Aha. Na hiyo ingine ikiiva
Na hiyo ikiiva nauza 4 20.
ine 20. Na hizi nne unaweza uza?
Naweza uza 4 au 5 20, kwa maana ni kadogo.
Aha. Aha. So hii umesema inaitwa roda.
Hii inaitwa roda.
Na sasa hii roda uliitoa wapi?
Hii roda hiyo nilitoa kwetu. Nilitoa kwetu nikaona kwetu ni Bunyore.
Kwenu ni wapi? Aha.
Mimi ni msichana Mnyore kutoka Bunangwe, Ichatambazi.
Ehe. Sasa huko ndiko ulitoa hii ndizi.
Hii ndio nilitoa huko.
Sasa tumeona aina mbili ya ndizi. Tumeona ya kwanza ni mture, alafu tumeona roda.
Mtule tumeona roda.
Sasa ingine ni ipi?
Ingine ni ipi basi twende nikuonyeshe. Sasa ingine inaitwa kisigani.
Kisigame.
Kisigani.
Na sasa hii kisigame ulianza kuipanda mwaka upi?
Hii tena vile hii kupanda si kupanda kitambo sana.
Uliipanda lini?
Nilipanda 2013.
2013. Na sasa ilichukua muda upi?
Hii haikuchukua masiku mingi. Imekaa tu kidogo alafu tena ikatoa, ikaanza kutoa mbegu.
Na sasa hii kisigame ni ya kuivisha ama ya kupika?
Hii ni ya kupika.
Hii ni ya kupika tena.
Hii ni ya kupika.
Aha. Sasa kukomaa, ikikomaa kabisa inatoka kama shilingi ngapi?
Ikikomaa vile kako kadogo hivi naweza uzia mtu 400.
400. Aha. Sasa 400 mtu anaweza pata hii ndizi.
Hii ndizi.
Na aina ipi ingine?
Ingine tena iko hapa kibinjoli.
Kivinjori.
Hii inaitwa kibinjoli.
Aha. Sasa hii na hii kivinjori Hii mbegu yake ulitoa wapi?
Hii mbegu tena nilitoka mama mwingine hapo chini Chandodore.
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 Iko hiyo Chandodore iko tu hapa hapa Vihiga.
Iko hapa Vihiga hapa chini, sio mbali sana.
Na hii inachukua muda upi kukoma?
Hii haichukui siku mingi, hapana. Hii tu miezi 2 ya 3 ndizi imekuwa tayari.
Na tangu pande
Tangu nipande, hii sasa, hii hapa kupanda, kuwa tayari inachukua mwaka mmoja.
inachukua mwaka mmoja.
Inachukua mwaka mmoja.
Alafu ikianza kutoa maua kufikia kukomaa ni miezi 3.
Imeanza kutoa kukomaa miezi 3 ndizi imekuwa tayari.
Aha.
Ikai sana.
Sasa hizo tumeona ni kama aina tatu.
3.
Hii ni aina.
Hii ni ya 4 hii.
Aha. Kuna aina ingine ya ndizi umepanda tena?
Ni tena.
Na hii kazi huwa unafanya ukiwa pekee ama kuna mtu ambaye anakusaidia?
Mtu anisaidie mimi mwenyewe tu.
Ni wewe mwenyewe? Aha.
Sasa hii
Aha.
tena ndio ya kuivisha.
Hii ni ya kuivisha.
Hii ni ya kuivisha.
Sasa hii ndio inaitwaje?
Hii ndio inaitwa malaya.
Aha. Na ni ndefu sana kwenda juu.
Ni ndefu sana. Ni ndefu sana.
Sasa hii ndio unasema ilitoka Uganda.
Hii ndio ilitoka Uganda.
Na ya kuivisha.
Ya kuivisha.
Na sasa hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kwa boma langu kupanda.
Na sasa tangu uanze kupanda unaona inafanya vipi hapa? Kwa sababu ilitoka nchi ya nje.
Sasa najua imekaa hapa miaka mingi. Sasa vile nimeona sasa saa hizi nataka sasa nibadilishe kwa maana imeshakuwa mzee.
Imeshakuwa mzee.
Imeshakuwa mzee, sasa nataka nibadilishe tena nipande pahali pengine. Lakini kama iko tu mzuri bado tu mpya, inatoa ndizi kubwa hata huwezi beba peke yako.
Ni inakuwa ndizi kubwa kabisa.
Inakuwa lakini saa hizi imetoa kidogo kwa maana imeshakaa miaka mingi.
Aha. Sasa hii ni biashara ile umeifanya mpaka umezoea.
Lakini nimeifanya. Nimezoea sasa.
Ehe. Sasa hizi zimefika aina 5 ya ndizi.
Ya 5.
Kuna ingine bado?
Sasa kivute ndio, kivute.
Kivute. Sasa kivute ndio ipi? Hebu tuonyeshe.
Ndio hii, ndio hii.
Aha. Na unaweza tofautisha tu hata kama imeshakatwa.
Natofautisha.
Hiyo sasa ndio kivute.
Hii ndio kivute.
Na hii umekaa nayo kwa muda upi?
Hii nimekaa nayo kwa miaka, hii nimekaa nayo miaka saa hizi ni 10 sasa.
Miaka 10 tangu uanze kupanda aina hiyo.
Miaka 10. Hii ikipata tu kama yani imetoa tu mbegu tu mzuri, ndizi mzuri, inakuwa kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ya kupika ama?
Ni ya kupika.
Aha. Yaani sasa tuseme umepanda ndizi nyingi sana hapa hivi ni za kupika.
Za kupika.
Na hiyo ambayo iko nyuma yako ni aina ipi?
Ni moja tu, ni ile ile tu tena kivute.
Kivute. Bado ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo tu.
Naam. Sasa umesema ili shamba ni wewe mwenyewe tu unashughulika hapa ndani.
Mwenyewe nashughulika tu hapa ndani peke yangu, nafanya tu kazi yangu.
Mami, nimeona vile umenitembeza kwa shamba, tumeona hizi ndizi tofauti tofauti. Mbona ulipanda ndizi tofauti tofauti?
Niliona nipande ndizi ya kuivisha, tena za kusaidia mimi mwenyewe kwa watoto wangu kukula, nyingine kuivisha nipeleke watu wanipatie pesa.
Aha. Na sasa tuseme soko hii biashara ya ndizi inafanya hapa vizuri kabisa.
Biashara ya ndizi ni kujitoa we mwenyewe.
Ni kujitoa.
Ni kujitoa. Lazima ukiivisha upeleke sokoni.
Ni kujitolea alafu unaivisha unaenda. Sasa kuna nyingi hapa naona ni za kupika. Sasa hizi za kupika watu wanakuja kununua tu kutoka hapa.
Watu wanakuja kutoka tu mbali, wanakuja nanunua wenyewe hapa. Bora tuelewane naye wachukue.
Ama kwa bei, kuna watu wengine huwa wananyanyasa sana kwa bei. Wewe unakuta unaona vipi wakati ambapo watu wanakuja mtu wewe unauzia kitu pengine shilingi kama ile ndizi ya kwanza tuliona, unasema inaweza toka shilingi 1000 ama 900 hapo, mtu akuja akupatie kama shilingi 700, si atakuwa amekuumiza sana?
Amekuumiza sana. Ndio mimi niliona hizo Niliona badala ya kusema niuze mbichi, ila niivishe mwenyewe nitengeneze niuzie watu tu kama imeiva.
Mhm. Aha. So ukiivisha inatoa vizuri.
Inatoa vizuri.
Kama hiyo inaweza toa shilingi ngapi?
Kama hiyo, kama yaani tu kama nimenyima watoto wajukuu wangu wasikule, naweza toa 1200.
Mhm. Aha. So ukiivisha inatoa vizuri kabisa.
Inatoa mzuri kabisa.
Aha. Na sasa wakati ambapo uko hapa katika shamba kulima, kutengeneza shamba, wewe unaona inakugharimu aje?
Kunigharimu kwa maana situmii pesa.
Mhm.
Mwenyewe najitoa na damu yangu na mwili yangu. Sasa hapo sioni gharama mingi.
Saizi umefikisha miaka mingapi ma?
Mimi saizi kwangu mimi saizi niko na miaka 65.
Aha. Uko na miaka 65.
65.
Na bado unalima, unafanya hii kazi ya kulima.
Mimi nalima kabisa.
Mhm.
Sasa unajua ukiwa mama ukae tu ndee, huwezi pata nguvu kwa mwili.
Mhm.
Lazima uwe na bidii kufanya kitu ndio upate nguvu.
Mhm. Sasa usikae tu.
Ukikaa tu hivi mwili inalegea. Sasa utalegea, nani atakupatia?
Aha. Na ulisema mzee alikusaidia kupanda hizi ndizi. Na wakati huu yuko wapi?
Wakati hii Mungu amemchukua, hayuko, ameaga.
Mhm. Sasa wewe mzee aliaga. Aliaga mwaka upi?
Mzee aliaga 2010.
2010. Na hii ni 2021. Kumaanisha ni miaka karibu 11. Lakini bado uko na nguvu.
Bado niko na nguvu.
Unafanya hii kazi yako yote. Na huwa inafika wakati, sijui kama huwa naona kama county wanasema wana support wakulima. Wewe umeshapata msaada wowote wa kukusupport kuendeleza kilimo hiki?
Sijawahi ona.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa hii ni bidii yako tu.
Bidii yangu tu mwenyewe nafanya kazi yangu tu.
Aha. Na inaingiza pesa tu vile unavyotaka. Na mafunzo ulipata wapi mafunzo ya kuendelea kuhakikisha hii ndizi ziko sawa?
Mimi siwezi sema nidanganye mtu amenipatia mafunzo, hapana.
Mhm.
Akili yangu tu Mungu alinipatia.
Aha. Hii ni akili yako tu na kukaa kwa shamba na kuendeleza kilimo hiki.
Nikaona akili yangu tu. Na kuendeleza kilimo, kwa maana niliona nikikaa hivi nitakuwa na shida.
Mhm.
Nikaona afadhali mwenyewe nifanye nini? Nijue vile nitapata, nitamaliza maisha. Yaani shida yangu ya boma sitaki mtu mwingine ajue.
Mm. Oh, sasa shida yako ya boma mtu mwingine asijue, ikue tu ni wewe unafanya nayo.
Asijue ni wewe nayo. Kwa maana sasa hapa nikiuza najua sasa vile nikienda kuomba kitu kwa mtu kama chumvi ya kijani, majani, nimeshapata kwa hii ndizi.
Mhm. Aha. Na sasa utakuta watu wengine wanasema kupanda ndizi, oh, wezi watakuja kuiba. Sijui kuna hiyo changamoto ya wizi, watu kuja, pengine unakuta ndizi yako iko kubwa, mtu anakuja anakata na anaenda nayo.
Hiyo niseme mtangazaji, ninasema Mungu amenipenda.
Mhm.
Hapo sijawahi ona. Kwa maana nikisema uongo niseme mtu anakuja kuiba, kesho ataiba.
Mhm.
Na mimi sijawahi ona mtu amesha kuniibia ndizi yangu.
Sasa hizi ndizi zako ziko salama, Mungu anakulindia tu.
Mungu ananilindia tu. Sijawahi ona mtu ameniibia.
Mhm. Na lakini wizi upo.
Wizi wako hata naweza sikia mjirani anasema ndizi yangu mtu ameiba, lakini mimi nasema Mungu nisaidie, kwa maana
Na kuna wamama ambao muda mwingi wao wanataka tu kukaa mzee alete. Wamama kama hao, wewe unawashauri vipi?
mimi naambia hawa mama watoke kwa usingizi, kwa maana mama, vile mmekutana na mzee wako, msaidiane maisha.
Mhm. Aha.
Kwa maana ukikaa tu ndee, chumvi mzee akuletee, majani akuletee, hata sabuni ya 10 akuletee, siku Mungu atachukua mzee, ataumia sana.
Mhm. Mhm.
Lakini kama umeshazoea maisha mwenyewe kujua vile nitapata chumvi, hata akitoka, kwa maana Mungu mkikaa wawili huwezi jua yule mtu Mungu atachukua mara moja.
Mhm.
Labda achukue mzee akuache. Na umetegemea kila kitu anakupatia, utaumia.
Mhm. Mhm.
Ndio maana yake mimi tangu mzee atoke sio ni shida. Kwa maana nimeshajua, nilikuwa nimejua nikifanya hiki kitanipatia pesa.
Hauoni shida. Mhm.
Sasa mimi naambia mama wenzangu wasitegemee wazee sana.
Mhm.
Wao wakilima anapanda mboga, akipanda ndizi kama moja hivi anajua tu ikitoa tu mbegu atapata nini?
Mhm.
Mgongo wa ndizi atapata pesa.
Mhm.
Asitegemee mzee sana.
Na
Tena saa hizi maisha ya saa hizi lazima kusaidia.
aha. Na faida ipi unaweza ambia watu kabisa, faida ipi ambayo umepata kutoka kwa hiki kilimo?
Hiki kilimo hapo nyuma nilikuwa nifanya nasomesha watoto wangu.
Kwa hii mandizi. Kama si mandizi, singesomesha watoto wangu.
Hizi ndizi ndio zimesomesha watoto. Ni kama watoto wangapi hivi?
Mimi niko na watoto watatu.
Watatu. Hii sehemu ndogo ya ndizi tu hii imewasomesha.
Imewasomesha.
Sasa tuseme kama mimi nikiwa na shamba kidogo kama hii, nende nipande ndizi, itanipa faida ya pesa.
Itakuwa faida ya pesa. Utahangaika. Kweli mwanzo utaumia, lakini sasa ile itaanza kutoa sasa nini yenyewe, mandizi yenyewe, utapata shida.
Aha.
Utajisikia tu.
Unajisikia sasa uko sawa.
Unajisikia uko sawa.
Na wakati ambapo unajua watu tunapenda pesa ya haraka haraka. Je, utawaambia wapi? Kuna watu wale ambayo unakuta pengine vijana wanaketi huku barabarani, mheshimiwa akipita, oh, mbeku, mbeku, unakuta yani wananyoosha tu mkono, hawafanyi kazi. Na wanapenda wakitaka kama ni kufanya kitu anataka afanye leo, kesho amepata faida. Je, utawaambia vipi kwa kilimo cha ndizi?
Hao vijana hao ni watoto wetu. Mimi nawaambia pale wako wajipe moyo na wajitolee kwa kazi ndio upate. Na usipende kupata cha haraka. Lazima uvumilie ndio Mungu akufanyie nini? Ndio upate. Unajua lazima ukiweka kitu akiba lazima upate mavuno yake. Sasa hao vijana mimi nawaambia msikae barabarani, lazima mjitafutie chenu. Na simuibe, sio kuiba ya mtu. Ya haraka haraka inakuumiza bure.
Aha. So wakati huu vijana wajishughulishe kwa shamba.
Kwa shamba tu. Kama uko na shamba kadogo panda miwa, hata mimi nimepanda miwa ziko pale. Panda miwa kidogo hivi, panda kandizi hapa, weka tena kama muogo hapa, inakusaidia kesho. Huwezi pata shida.
Sasa wasitegemee tu kazi za kuandikwa.
Kazi za kuandikwa.
Na wakati huu wa corona, unajua kuna watu area hii watu hawafanyi kazi nje. Lakini ukitembea kwa mtu anasema, oh, corona imefanya hatuna pesa. Watu kama hao utawashauri vipi mama?
Corona, mimi nasema corona ziko, sikatai iko kweli, lakini huwezi kufa na njaa kwa maana corona iko. Lazima ujitoe vile iwezekanavyo, ujue vile utapata ya siku moja hivi, mapato ya siku moja hivi, ujue vile utakaa. Kwa maana unaweza kukaa tu, unajua ukikaa bila, yani njaa ikuume asubuhi, ikuume usiku. Ukiamkia asubuhi unafikiria tu kile kitu cha mama kile naenda kufanya nini? Naenda kuchukua. Kwa maana mwenyewe una akili ya kujua nikipanda hiki kitu itanisaidia nipate pesa. Na watu wasiwekelee corona iko. Eti waseme tu corona iko kwa maana eti sina pesa, hapana. Lazima mwenyewe upambane ndio upate chako.
Hata kama corona itatoka, lazima mtu atoke aende atafute pesa.
Itatoka. Atafute pesa. Sasa ukikaa tu ndee kwa mlango eti corona iko, njaa itakumaliza. Utapata aje chako?
Aha.
Hakuna pahali pa kupata.
Kuna wakulima ambao wanaogopa kupanda ndizi kwa sababu wanasema ndizi ni kazi nyingi ama ndizi ina hasara. Utawaambia vipi?
Mimi hapo na washauri, ndizi si hasara. Ndizi kama ugonjwa ingii kwa ndizi, ndizi iishi. Labda mwenyewe usipo ufanye iwe mpya ndio itaisha. Lakini kama unajua tu kutengeneza ndizi yako haiwezi, hiyo haina hasara yote. Hasara hapo hakuna. Ndizi tu ni ndizi tu ile inakaa, bora tu ujue kutunza. Ukaweke mtaro ya maji kama nimeweka hivi, ndizi haiwezi haribika. Na kupalilia, siwache tu iwe msituni. Mimi nasi hivyo watu. Mbegu lazima mtu akija kuomba, sikatai huwezi mpatia nyingi, lakini akikuomba lazima utampatia kwa mbili alafu anapanda. Si umeshapata yako yako?
Na mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, jinsi ambavyo tumemwona Mama Alice kutoka eneo hili la Mnoywa ameweza kutueleza. Ukimuona afya yake na nguvu zake, ni mama wa miaka 65, lakini ana uwezo wa kuzunguka shambani na kulima. Vijana hapo nje, wakina mama na wakulima, kumbatieni kilimo hiki na mtie bidii kabisa kazini, jinsi Mama Alice anaweza kujitosheleza kutoka katika shamba lake. Yeye mwenyewe analima, yeye mwenyewe anajishughulisha shambani, na wewe pia ukijitoa na uanze kilimo hiki, natumai Mungu ataweza kusaidia na utaweza kufaulu. Hadi wiki ijayo, hapa hapa Pendo TV, mie nimekuwa wako mtayarishi na msimulizi Shadrack Bruno Maguli, nikisema kwa heri na Mungu aweze kukubariki sana.